Gentlemen, hit them up with this one.
Kwa mwaka jana msanii Rema alikuwa akifanya vizuri sana na single inaitwa SOUNDGASM. Hii ni kazi ambayo imetoka takriban miezi 11 iliyopita na mpaka sasa video ina watazamaji milioni 43 na upande wa audio ya kazi hii ina watazamaji milioni 3.6. Sasa kwa sasa kuna hii video ambayo imekuwa ikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha msanii kutokea nchini Marekani Trey Song alipokuwa akitumbuiza huko Dubai, akaiperform hii single ya msanii Rema kutokea Nigeria, na iko mara kwanza kuwashangaza mashabiki ambao walikuwa wamehusu kwenye hilo eneo ambalo alikuwa akihusu kwa kufanya performance, kuiperform kwanza single ya msanii kutokea Afrika, licha kwamba hatujawahi kuona ukaribu wowote, na kisha mara baada sasa ya kuiperform hii kazi ndipo akaendelea kuperform kazi zake zingine za kimuziki, na huenda hii ikawa ni alert tayari kwamba huenda kuna ukaribu wa kimuziki ama tayari amekwisha kufanya kitu, yani kazi ya kimuziki kati ya msanii Rema na Trey Song, ama Trey Song anaukubali sana muziki wa Rema, na hii ni moja kati ya kazi ambayo amekubali, and that's why akaweza kuipa mamlaka alipokuwa akitumbuiza, kuipa nafasi kwanza na kisha yeye kuhusu kwa kufanya performance ya kazi zake zingine. Tazama video hii na kisha shusha comment yako Gebe Pari, na ukumbuke msanii Rema kupitia albamu yake Raving Rose amekwisha kufanya kazi na msanii mkubwa kwa nchini Marekani kama Chris Brown, lakini pia tumekwisha kuona ukaribu wake na watu kama kina Jason Derulo, Lil Nas X na wengine. So hiki sio kitu cha kustaajabisha sana kwa msanii huyu. Hii hapa ni SNS Mini Man.